Tumsifu Yesu Kristu. Ndugu mtazamaji, leo tutazungumzia sala. Kuna aina kuu nne za sala. Aina ya kwanza ni sala ya kuabudu, kutukuza, kusifu. Aina ya pili ni sala ya shukrani. Aina ya tatu ni sala ya kutubu, na aina ya nne ni sala ya kuomba. Kwa nafasi ya leo tutazungumzia aina ya pili ya sala, yaani sala ya kushukuru. Sasa ili kushukuru, tunahitaji kwanza vitu vikuu vitatu. La kwanza ni kutambua kwamba umepewa. Usipotambua hilo, hutashukuru. Tujue kwanza, hasa mbele ya Mungu, kila kitu tumepewa naye. Uhai wetu, hewa tunayepumua, jua ile linalotuangazia na vingine vyote tumepewa na Mungu. Kuna kitu gani ambacho wewe hujapewa na Mungu? Na hii utaona jinsi Mtume Paulo alivyowaonya wale Wayunani au Wagiriki wakati wake. Wayunani wakati wa Mtume Paulo walikuwa na mambo makuu matatu ambayo kuwa nayo ni hatari ya kutoshukuru. La kwanza, walikuwa na akili sana. Ya pili, walikuwa na elimu nyingi sana. Na ya tatu, walikuwa matajiri sana. Sasa ndugu yangu, ukiwa na vitu hivi vikuu vitatu ni hatari ya kutoshukuru. Utajidai kwamba umepewa vyote hivyo kwa nguvu zako, kwa akili zako, kwa maarifa yako na kwa elimu yako. Kumbe mbele ya Mungu hakuna chochote ila tu umepewa. Na hiyo Paulo mtume anawaasa akiwaandikia Wakorinto katika waraka wake wa kwanza sura ya 4 aya ya 7. Jambo la pili ni kuthamini unachopewa. Mara nyingi sisi tunapewa vitu na kujidai kwa pengine kilikuwa haki yetu kupata, na vile vile kuona kwamba hiki kilichopewa kwanza si hakifai, kidogo mno, kisha na hiyo. Kumbe lazima kushukuru kwa kila jambo. Tumshukuru yeyote anayetupatia, hasa Mungu, kwa kila jambo. Hakuna kidogo, hakuna kikubwa, yote tunachopewa tushukuru. Tuwe kabisa watu wa kuwa na kushukuru Mungu kwa kila tunachopewa na kutambua hilo kwamba nimepewa na nathamini nilichopewa, utashukuru. Jambo la tatu, lazima tutambue kwa kumthamini aliyetupatia. Mara nyingi tunapokea kitu kwa mtu, tunaona kwamba yeye ilikuwa wajibu wake, mimi ni haki yangu, na kumbe yeye tu ni chombo cha kunipatia, hana faida kwangu. Hapana, yule anayekupatia mthamini kwa kila alichokupatia, na ukiweza kumthamini utamshukuru. Na hii utaona wazi wazi mfano au jambo lililotokea kwa Yesu kwa wale wakoma 10. Wakoma 10 wote walikuwa na haja ya kuponywa ama kutakaswa ukoma wao. Yesu akawaponya wote 10. Ni mmoja tu alikuja kumshukuru Mungu kwa kuponywa ukoma wake. Wale 9 hawakufika. Na Yesu akauliza, wameponywa wote 10? Wale 9 wako wapi? Amekuja tu mmoja.
Tena alikuwa mgeni, yaani Msamaria. Wale tisa wengine walikuwa Wayahudi. Wayahudi walijiona ni haki yao kuponywa, na hivi Yesu aitimiza tu wajibu wake wa kuwaponya wale wakoma, ni haki yao. Hivyo hawakuona sababu ya kwenda kumshukuru wala kumthamini, na hii ni kosa kubwa sana, na Yesu akasikitika sana kwa hilo, na anatusikitishia wengi sana. Mara nyingi tunapata mengi sana hasa kwa Mungu, lakini wachache tunasema asante kwake. Sasa baada ya kufahamu hayo makuu matatu ya kutambua kabla ya kushukuru, jambo linalofuata tujue cha kushukuru. Tushukuru nini hasa Mungu? Tumshukuru kwa kitu gani? Tumshukuru kwa mambo makuu yafuatayo. La kwanza, kwa kuumbwa. Ndugu mtazamaji, kumbuka sote tumeumbwa na Mungu. Hakuna aliyejiweka hapa duniani. Ni kwa huruma, upendo wa Mwenyezi Mungu ameamua kutuumba sisi. Sasa sisi tuna wajibu wa kumshukuru kwa kuwepo, kwa kuumbwa. Na kumbuka we binadamu umeumbwa na Mungu kwa namna ya pekee sana. Maana baada ya kuumba kila kitu, wawe malaika, wawe miti, wawe wanyama, wawe nini, baada ya kuumba kila kitu, mwishowe akatamka, na sasa tumuumbe mtu kwa mfano na sura yetu. Hivi akamuumba mtu, mwanaume na mwanamke, kwa mfano na sura ya Mwenyezi Mungu. Hayo tunayapata katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 26 na ya 27. Hivi wewe binadamu umeumbwa kwa namna ya pekee na ukiumbe cha pekee kabisa. Na hii utatambua ukisoma Zaburi ya 8 aya ya 4 hadi ya 8. Pale mzaburi anashangaa jinsi binadamu alivyoumbwa, mpaka anajiuliza, mimi ni kitu gani mpaka unijali hivi? Na jibu linalotoka ni kwamba binadamu umeumbwa kwa namna ya pekee kabisa, yaani umeumbwa kidogo tu chini ya Mungu mwenyewe. Na hii ni ajabu ya kutisha mbele ya Mungu. Tumeumbwa kwa namna ya ajabu na namna ya kutisha, kama wimbo fulani unaosema. Na hiyo sio tu ni kwamba sisi tunaitwa binadamu, anaitwa Mungu. Hayo utapata katika Zaburi ya 82 aya ya 6. Hamjui kwamba nyinyi ni miungu? Yaani sisi tunabeba sura ya Mungu, tunabeba Mungu ndani ya nafsi yetu. Wewe umeumbwa kweli kwa namna ya ajabu na ya kutisha. Hivi kwa kweli una wajibu wa kumshukuru Mungu kwa kukuumba kwa namna hiyo ya ajabu kabisa kupita viumbe vingine vyote. Wewe umeumbwa kwa namna ya ajabu zaidi, na wewe ukiumbe bora zaidi hata kuliko malaika. Malaika hakuumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, ni wewe binadamu. Na ndio maana hata leo mbinguni, baada ya Mungu anayefuata katika enzi, katika ufahari, katika ukubwa ni binadamu. Kwanza Yesu mwenyewe akabeba ubinadamu, hakubeba umalaika, na Bikira Maria binadamu kabisa yuko pale akiitwa Malkia wa malaika kule mbinguni. Hayo yote kuonyesha jinsi tulivyoumbwa kwa namna ajabu na jinsi tunavyopaswa kumshukuru kweli Mungu. La pili, tumshukuru kwa kukombolewa. Na tumekombolewa pia kwa namna ya ajabu na ya ajabu zaidi kabisa, kwa sababu ni Mungu mwenyewe Kaja kutukomboa, hakumtuma malaika. Hivi lazima tujue kwamba enzi ya Mungu ni kubwa hivyo na kujishusha kwake mpaka kuja kutukomboa sisi tusiyestahili, sisi tuliyemwasi Mungu. Kwa sababu hiyo basi Mungu mwenyewe anasema alitupenda hivi mpaka akamtuma mwanaye wa pekee hapa duniani ili kila atakayemwamini mwanaye apate kukombolewa. Si kumwamini malaika, ni kumwamini yeye Yesu Kristo, Mungu mtu. Hayo tunayapata katika Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 16. Na Yesu mwenyewe anaeleza upendo wetu sisi, alivyotuumba kwa upendo usiosemeka, usiokifani, kwamba hakuna upendo wa mtu zaidi ya huu wa kumpenda rafiki yake hadi kutoa uhai wake. Lakini hayo tunayasoma katika Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 13. Lakini Paulo mtume samahani, anatueleza upendo wa Mungu kwa namna ya pekee zaidi anapotamka kwamba Mungu kaja kutukomboa wakati si kwamba tu marafiki zake bali tu maadui zake. Alikufa kwa ajili ya maadui. Maana kumbuka, dhambi ni adui wa Mungu, na sisi baada ya dhambi ya Adamu na Eva wote tumekuwa dhambini. Hivi kaja Yesu kutukomboa kutoka dhambi, kutoka uadui wa Mungu, ili atufanye marafiki zake. Hayo anayatamka katika waraka wa Paulo mtume kwa Warumi sura ya 5 aya ya 8. Na hivi tuone jinsi Mungu alivyotupenda na kutukomboa hivyo. Sisi tunamshukuru je? Tunamshukuru kweli kwa hilo kwamba tumekombolewa bila mastahili yetu na kutufanya tena tuwe marafiki wa Mungu na kutufungulia mbingu, tuwe tena iwe tundule mbingu iwe tena mali yetu ambayo tulifungiwa kabisa bila hata kuigusa. Na la tatu ni kuhusu mapaji, karama tuliopewa. Kumbuka, kila binadamu aliyeumbwa hapa duniani amepewa karama na vipaji vya Roho Mtakatifu. Maana tukisoma waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Warumi, kwa Wakorinto, samahani, kwa Wakorinto, waraka wake wa kwanza sura ya 12 aya ya 4 hadi ya 11. Pale tunaona kwamba Roho Mtakatifu anampatia kila mtu hapa duniani karama na vipaji, na anatoa kadiri anavyoona yeye vinafaa kwetu sisi. Hatupati vya aina moja wala hatupati idadi moja. Wengine anapewa 3, wengine 5, wengine 10, wengine, lakini kila moja anapewa karama, kila moja anapewa kipaji. Na hivi ili kuweza kutambua karama na vipaji vyetu, tumshukuru Mungu kupitia Roho Mtakatifu anayegawa hizo karama na hivyo vipaji. Tumshukuru sana, na siku hata kushukuru kwetu ni kwanza kutambua vipaji tulivyopewa, na pili kuvitumia kadiri ya mapenzi ya Mungu. Tusifanyie biashara wala tusivifiche au kuvifunika. Kumbuka, anayefanya biashara, ona onyo alilotoa Yesu kwamba tumepewa bure kwa sababu hatumlipa chochote Roho Mtakatifu kwa karama vipaji hivyo vilivyopewa. Tumepewa bure na hivi lazima tutoe bure, tusifanyie biashara karama au vipaji alivyotupatia Roho Mtakatifu. Hayo amesema Yesu katika Injili ya Mathayo sura ya 10 aya ya 8.
Vile vile tunakumbuka kwamba katika kutumia, katika kupewa hivyo vitabu, vipaji, karama zetu, tuvitumie, sio kuvificha. Wale wanaoficha, wanaoacha kutumia vipaji, karama zao au vipaji vyao, naomba wakasome Injili ya Mathayo sura ya 25 aya ya 14 hadi ya 30, pale Yesu anapotoa mfano wa talanta. Talanta ni karama, talanta ni vipaji kutoka kwa Roho Mtakatifu. Sasa kama nilivyosema, tunapewa kwa namna tofauti. Mmoja anapewa 5, mwingine anapewa 2, mwingine anapewa 1, lakini wote tunapewa, lakini ametupatia tuvitumie. Sasa wale, kumbuka katika mfano ule, mmoja hakutumia, aliyepewa talanta moja akaificha, hakuipoteza, alificha vizuri sana, kuitunza vizuri sana. Bwana aliporudi kuomba hesabu ya karama, vipaji, talanta alizopewa, yeye akasema, ulinipa talanta moja, haya shika hii moja ulionipatia, nimekutunzia vizuri sana. Unajua alichoambiwa? Mpumbavu wewe, utakiwa uweke tu uitumie. Hivi akanyang'anywa na kupewa aliyekuwa na nyingi, na yeye akatupwa gizani, yaani motoni. Hivi tutakwenda motoni kama vipaji vyetu tulivyopewa na Roho Mtakatifu hatuvitumii. Tuvitumie kwa sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu, kwa utukufu wake, na hasa kwa ajili ya manufaa ya wenzetu, maana ndiyo alivyotupatia Roho Mtakatifu, si kwa manufaa yako binafsi, bali kwa manufaa ya wenzako. Hayo utapata ukisoma katika waraka wa kwanza wa Paulo mtume wa kwanza kwa Korinto sura ya 10 aya ya 31, na vile vile tukisoma katika waraka wa kwanza wa mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 aya ya 7. Kaisome vizuri hapa namna ya kutumia karama za Mwenyezi Mungu tuliopewa kupitia Roho Mtakatifu. Licha ya hayo, tunapewa mengi sana katika maisha yetu. Kama alivyotamka awali, kuna hiyo hewa tunayopumua, jua linalotuangazia na mengine mengi sana. Tunapewa hayo, tushukuru. Lakini katika hilo naomba tukumbuke kwamba katika maisha yetu tutapata pia mabaya. Tutaambatana ama tutakumbana na mambo ambayo hayapendezi, mambo ya mabaya kabisa, uchukizwa, yatatuumiza. Lakini naomba tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Hata hilo unaloliona ni baya, mbele ya Mungu si baya. Mungu hatoi kibaya, Mungu anatoa mema tu. Mbele ya Mungu ni kwema, chema kwa ajili yako wewe, kukuamsha ili uwe mwema zaidi kwa kupata changamoto ya hayo mabaya unaita mabaya. Kwa mfano, tuende kwa kule jamaa mmoja huyu katika Biblia anaitwa Ayubu. Ayubu alipendelewa na Mungu kwa kuwa tajiri wa matajiri, kupata watoto wengi wazuri na kuwa na kila kitu hapa duniani kinachomfurahisha. Lakini yeye aliaminia zaidi Mungu na alimtegemea zaidi Mungu, na ndio maana kila mwisho wa wiki alikuwa anamtolea sadaka ya kumshukuru na kuomba toba kwa makosa anayofanya. Sasa akaenda shetani kwenda kwa Mungu kumwambia, yule unajai unapendezwa sana huyu Ayubu, unapendezwa sana kwa sababu umempa kila kitu, anafurahia maisha yule bwana. Wewe ukimchokoza tu usimpatie vitu atakutukana. Mungu akamwambia shetani, nenda kamuondolee vitu vyote unavyodhani ndivyo anavyotegemea kupata kunikumbuka mimi.
Nenda kavitoe vyote, mwache alivyo. Yeye shetani akaenda kumnyang'anya, akaharibu ng'ombe, mbuzi, kondoo, akaharibu majumba, akaharibu mashamba, hata watoto wote akawaua. Akabaki yeye tu na mkewe katika hali ya umaskini. Kumbuka alichosema yule Ayubu, Mungu alinipatia, Mungu ametwaa, jina lake litukuzwe. Hakumtukana Mungu wala kumkasirikia kwa yale yaliyompata. Daima alimshukuru Mungu hata katika hali yake ya umaskini. Tushukuru Mungu kwa kila jambo. Hata alipokuwa ameguswa na mwili wake, akiwa analala kwenye majivu, anajikuna ovyo ovyo, ugonjwa usioponyeka, yaani bado yule Ayubu hakumtukana Mungu, bali alitamka tu. Kama tunafurahia na kupokea yale kwa furaha sana yale mema, je, kwa nini tusiyapokea hata haya tunayoona mabaya? Si yanatoka kwa huyo huyo Mungu mwema? Hayo yote tutayapata ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya kwanza aya ya 21 na sura ya pili aya ya 9 na ya 10. Basi ndugu zangu, tumshukuru Mungu kwa kila jambo, hata hayo mabaya unayaona, tafadhali mshukuru Mungu kwa sababu Mungu anakupa, anaruhusu upate hayo kwa nia njema sana, ili ubaki mwaminifu kwake, upate wokovu huo kwa kupitia hayo matatizo, hayo mabaya unayaona, unayapata. Kwa Mungu ni njia ya kuweza kumshukuru na vile vile kuwa mwaminifu kwake hadi mwisho upate wokovu huo. Kwa sababu kumbuka, Yesu Kristo ametuonya kwamba wewe kama unanifuata kweli mimi utapata taabu, utapata dhiki, na hivi katika dhiki, katika taabu hizo uwe mvumilivu, ukubali unayoyapokee kwa uvumilivu wote na kwa saburi, na ufanye hivyo bila kuchoka, bila kukata tamaa, kwa sababu ni yule tu atakayevumilia hadi mwisho ndiye atakayeokoka. Hayo anayatamka katika Injili ya Mathayo sura ya 10 aya ya 17 hadi ya 22. Sasa tumshukuru kwa mambo hayo niliyotamka. Na sasa swali langu la mwisho, tumshukuru vipi? Namna ya kumshukuru Mungu kwa yeyote anayetupatia. Hapa nawapeleka kwenye Zaburi ya 116 aya ya 12 na aya ya 13. Inatamka, nimrudishie nini Mungu kwa yote aliyonitendea ama anayonitendea? Najibu anasema, nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina lake. Hiyo ndio namna ya kumshukuru, kukipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina lake. Maana yake nini? Kikombe cha wokovu hapa, kumbuka kile ambacho Yesu aliwaambia wale mitume Yakobo na Yohane walipoomba nafasi za juu katika ufalme wake. Akawauliza, mnaweza kweli kukinywea kikombe nitachokinywea mimi? Na vile vile kupokea hayo kwa jina langu? Wakasema tunaweza na tutapokea, tutakinywea kikombe tunachokinywea. Kikombe gani? Wao walisema ni cha raha, walidhani hivyo. Kumbe kikombe ni cha mateso. Yesu katukomboa kwa mateso mpaka akatoka jasho la damu, akapigwa mijeledi, akavikwa taji la miiba kichwani, Akabebeshwa msalaba, akasulubiwa, akafa kikatili pale msalabani, ndipo ukawa ukombozi wetu ukapatikana na kudhihirisha kwa ufufuko wake. Sasa hicho ndicho kikombe alichosema mnaweza kunywa. Wao walipotamka hawakukifahamu, walikifahamu tu baada ya Yesu kuteswa, kufa na kufufuka, ndio akajua maana ya kikombe alichowaambia, na ndipo kweli wakipokea. Na kumbuka, shahidi wa kwanza kati ya wale mitume 12, shahidi wa kwanza aliyekufa kishahidi kwa kukatwa upanga na Herode wakati anatawala bado Uyahudi ni Mtume Yakobo, kaka yake Yohane Mwinjili. Hapo utaona jinsi tunavyomshukuru Mungu kwa kupokea kikombe chake, yaani kuishi maisha ya mateso kwa ajili ya Kristo. Maana ametamka, anayetaka kunifuata mimi awe tayari kujikana, awe tayari kujitesa, awe tayari kubeba msalaba, ndipo atanipata mimi. Hayo natamka wazi wazi katika Injili ya Mathayo sura ya 16 aya ya 24. Injili ya Marko sura ya 8 aya ya 34. Injili ya Luka sura ya 9 aya ya 23. Na Yohane pia mwinjilisti anatamka kwa namna yake, ukisoma Injili yake ya Yohane sura ya 12 aya ya 24. Na Mtume Paulo anawaambia Warumi, unataka kushiriki ule utukufu wa Kristo? Shiriki kwanza mateso yake. Hatutashiriki utukufu wa Yesu kabla ya kushiriki mateso yake. Hicho ndicho kikombe cha wokovu. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya ya 17. Vile vile nitalitangaza jina la Bwana. Wajibu wetu ndugu zangu kama Wakristo hapa duniani ni kutangaza wokovu aliyetuletea Yesu Kristo. Hiyo ndio habari njema, ndio kulitangaza jina la Bwana, kumtangaza Kristo aliyetukomboa hapa duniani kwa mateso, kifo na ufufuko wake. Hii ni wajibu wa kila mmoja kutangaza hilo ili kupata huo wokovu. Na ndio maana aliagiza, nendeni duniani kote mkahubiri kwa kila kiumbe kuhusu habari njema, habari ya wokovu. Hayo natamka katika Injili ya Marko sura ya 16 aya ya 15. Na anasema mnishuhudie katika maisha yenu, ili watu waone katika maisha yenu kwa kwamba nyinyi ni wafuasi wangu, na kwa kuona hivyo nao waweze kuiga maisha hayo mnaishi, wao pia waige wapate wokovu ambao ninyi pia mnautamani kuupata. Haya natamka katika Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 16. Basi ndugu zangu, tuyafuate hayo katika hii sala yetu ya shukrani ili tufanikiwe kwa kila jambo na Mungu atukuzwe na sisi tufaidike kupata wokovu aliyetuandalia Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.